Chizi Fresh ndani ya Bongo East Africa ndani ya TBT, yani wikendi inapokaribia karibia, ili kuikaribisha wikendi. Hii ni stesheni bora zaidi, Jamii TV. Kutana na chizi mchafu mtaani katikati ya bara la Afrika, Juma nechakhan kuanzia Bongo East Africa. Nakwambia yani hii ni Kenya, Tanzania, Uganda na bila kusahau Rwanda, Kigali. Bado tunapiga show kuanzia Afrika na hata Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika Mashariki, bado tuko ndani hadi tamati. Masaa 4 ya burudani tushaingia hadi tamatamati. Jiunge na mtoto mlezi, toto la kibongo, Juma nechakhan, the only and the final show. Jamii Radio, People's Choice Voice.
Bado tukuombea ulale salama mapema, japo moyoni na
Live Studio, Anko Konaya.
Mary Melody penzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani.
Basi yule ni kijana mdogo, sikatai ana tabu, lakini bado namvumilia, kwani yeye mume wa kwangu.
Ya moto be, ya moto, ya moto be, ya moto.
Usikose, hii ni Jamii TV ndani ya kipindi kizima cha Bongo East Africa Show bab kubwa. Ungana na Juma nechakhan, hapa ndiko nyumbani, tama hadi tamati.
Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane.
Yo my people, inakuwaje? Mambo yanazidi kuwa fresh, mambo yanazidi kuwa moto ya moto ndani ya 91.0. Niambie tu unanipata pata ukiwa wapi, itakuwa fresh sana. Tutakuwa na share mambo kibao na wewe, tuone inakuwa kuwaje. Niambie tu inakuwa kuwaje. Nilikuwa nimekuambia tutakuwa tunazungumzia mambo mengi tu baada ya jiji la Eldoret kufanya kuwa mji mkuu wa taifa ile la Kenya na mji wa tano, inakuwa kuwaje? Si unajua tena mambo ni mengi na hii Kenya tuna vitu vingi sana, na mimi kwa upande wangu si unajua mimi ni kama mtu ambaye na support talent ya mimi huwa napenda talent, kazi nzuri. Na hapa huyu ni msanii mmoja wapo wasanii ambao nawakubali sana ndani ya 254. Ni msanii Nyashinski. Nilikuwa nimekuambia tu hapo awali tutakuwa naguzia kipindi kizima, na nilikuwa nakwambia dondosha comment yako hapo kuhusu anything ambao unaona ni mojawapo ya vitu ambavyo umeweza kuvipitia katika maisha hapo awali, maisha ya nyuma, kama TBT moja ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako. Oya mwanangu, mimi na vitu vingi, na vitu kibao ambavyo nikiweza kuvizungumza hapa, unajua watu wengine watadhani ni jokes, lakini ndio vitu ambavyo tumevipitia. Sio wengine ni wakubwa bwana, unajua wanachukulia poa, lakini so hivyo mwanangu. Sasa najua katika maisha kuna kitu kimoja ambacho uliwahi kukipitia ambacho unahisi huwezi kukisahau katika maisha yako, haswa hapo maeneo ya shule. Unajua shule, unajua vitu vingi vilikuwa vikitokea hapo shuleni, si ndio? Na ulikuwa unakutana na vitu kibao, na pale shuleni mimi nilikuwa napitia vitu vingi bwana. Unajua maisha magumu wakati ule, maisha yalikuwa magumu sana, na niliweza kupitia vitu aina ya mob sana, haswa uniform nini, si unaelewa maisha yale ya shule yalivyokuwa. Sasa issue moja ni, are you ready? Nikupe story yangu. Najua mmekaa mkao kula, mmengoja, mmesubiri. Are you ready? Kwanza ni 91.0 ndani ya Jamii Radio. TBT show na Bongo East African Show. Masaa 4 ya burudani. Papa hapa ndipo nyumbani, nyumbani pa watu wote. People's Voice. Kwenye mtandao wa Facebook, kwenye mtandao wa YouTube, kwenye mtandao wa TikTok, Kwa mtandao wa X uliojulikana hapo awali kama mtandao wa Twitter. Unatufuatilia kwenye mita bendi ya 91.0 ukiwa kaunti ya Turkana na viunga vyake. Hapa nazungumzia Kanamkemer. Hapa nazungumzia Kanamkemer na kwa Mekui, Kanan, Kawalase na Tarong na kwa Mekui, Kanan, Sunfield, Soweto, California, bila kuwasahau wanangu wa California, najua wanazidi kutegea pale wanangu, kuna wanangu wapo hapo stage. Wanasema show iko fire, show ni moto sana. Wanasema mwanangu unachelewesha story inakuaje? Tupe story yako mwanangu. Tupe story. Tupe story. Itakuwa nashuka. Sasa alikuwa anasema hivi. Unajua si ni watu tumepitia maisha sana pale kijijini. Ukiona tunang'ang'ana mjini, unajua pale kijijini tuliteseka sana. Kuna watu waliishi maisha simple sana. Walikuwa wanapewa kila kitu. Oh, mwanangu si tu kupewa hata pocket money. Tulikuwa tunajitegemea. Ilifika at a time mwane, mzazi anakupa shilingi 5 mwanangu, anakuambia mwanangu, leo hii ndio nimepata, enda enjoy hata kula andazi pale shuleni, na waseme leo jamaa kanunua andazi. Ilikuwa noma mwanangu. Sasa kipindi nipo shule ya msingi, suruali yangu, ile suruali yangu, si unajua nazungumzia nini? Suruali yangu ndio kinyasa, kwa lugha ya kueleweka. Watu wengi wanaamini ilikuwa ime katika katika sana mwanangu, ina matochi na nini. Ilikuwa ina matochi sana, ilikuwa ina matochi. Unajua nini ninachokizungumzia kwa wanangu wale wa kitambo kidogo, matochi wanajua wanaelewa nini. Sasa watoto wa siku hizi wanaenjoy maisha. Wanazaliwa wanapewa kila kitu. Mwanangu, si tulikanyaga chini miaka yetu yote, yani shule ya msingi tumekanyaga, baada darasa la 8 tumekanyaga chini. Ilikuwa noma sana. Haikuwa poa. Tuling'ang'ana sana. Lakini ndio hivyo hivyo mpaka sasa hivi tupo na tunang'ang'ana. Maisha tunayaparamia. Sasa kuna wakati nakumbuka ile suruali yangu ya shule ilikuwa imetoboka. Ai mwanangu, niseme au nisiseme? Niliwahi kupewa kinyasa. Eh? Eh? Niliwahi kupewa kinyasa ndugu ya baba yangu. Cheki tu ile situation mwanangu. Kwa umri darasa la pili mwanangu. Darasa la pili upewe kinyasa ya ndugu ya baba yako ambaye ndiye amemaliza darasa la 8. Just take that. Iangalie kwa jicho la ndani. Ulikuwa unakaa aje? Kuna wakati nimevaa kinyasa imefikia huko chini, yani nilikuwa ni kama nimevaa nusu longi. Nazia ile wanangu wanasema sasa hivi wanaizungumzia kota kama sijakosea. Imagine mimi nilikuwa navaa kama kinyasa ya shule. Alafu nimeikunja mwanangu. Eh? Yaani imekaa kama longi. Lakini pia tukiachia mbali kukaa kama longi. Ilikuwa inakaa kama skati mwanangu. Ilikuwa inakaa kama skati. We, acha tu. Pia usahau kunipa story yako pale kwenye mitandao, itakuwa nafuatilia. Ilikuwa inakaa kama skati mwanangu. Sasa achana hiyo. Kuna hii ambayo sitoisahau. Ilikuwa noma sana. Kuna wakati mwanangu fulani ilikuwa hivi. Kuna mwanangu fulani alikuwa rafiki wa karibu sana, best yangu sana mwanangu. Unajua kilichotokea ni nini? Tulikuwa classmate hivi, naweza sema tulikuwa classmate.
Nyongwa. Nyong.
Siku moja akaniambia twende tu, sijui ndo tunasemaje ile kwenda kutenya kuni. Unajua sisi tumelelewa maisha fulani, lazima tujitume kama mtoto wa kiume. Alikuwa ananiambia mwanangu, leo twende tukatenye kuni. Sasa alafu mimi nilikuwa mkorofi sana, si unajua ile. Wanangu tuliosoma nao wananitambua vizuri. Nilikuwa mkorofi sana hasa mwanangu. Nikatokea yeye akiwa juu ya mti, kavunja kuni zimejaa vizuri. Mimi nikamwibia zile kuni. Ah, mwanangu we.
Sema mwanangu kumaindi. Mwanangu kamaindi sana. Aliniambia ni sawa tu. Alisema sawa tu. Hiyo sawa si kujua maana yake. Kesho shuleni sikia kufuata niloenda shule. Najua unataka kujua nini kilichotokea. Sasa kuna huyu mwalimu wetu alikuwa mwalimu wa darasa. Nazungumzia class teacher, najua mtakuwa mnaelewa. Kwa Gen Z, unajua wanazoea Kiingereza, wanataka kusikia class teacher, si ndio?
Nyong.
Lakini sasa huyu mwalimu alikuwa na mwanao mdogo. Hapa nazungumzia darasa la 5, darasa la 6 kama sijakosea. Sababu ni kitambo kidogo, unajua ni miaka mingi. Kilichonikuta, oh mwanangu. Usitake kusikia. Kuna wakati huyu mtoto wa class teacher wetu alikuwa amechukua ile fountain pen ya mwalimu wetu. Sasa alichokifanya mwanangu,
Nyongwa.
alimvizia huyo mtoto na kumwibia ile fountain pen.
Nyongwa.
Sijui ni yake ilikuwa ipi. Kumbe mwanangu alikuwa ananiingiza mtego. Na tulikuwa naye na mimi nilikuwa naelewa kila kitu. Ah, mwanangu. Kesho yake, sema kesho. Kumbe mtoto alienda akamwambia mzazi wake kuwa kalamu yake imeibiwa. Na akamtaja aliyeiba. Huwezi amini mwanangu kanisingizia mie. Na hata sikuwa naye.
Nyongwa.
Kilichonikuta mwanangu, sasa unajua ile class teacher anakuita pale, anakuita kwa sababu ya kuzungumza na kuuliza ilikuwa kwaje na nini kilichotokea. Sasa kilichonikuta, class teacher baada ya kuniita pale ofisini, alinifukuza akasema mimi ni mwizi. Akaniambia niende nyumbani kamuite mzazi wangu. Alafu mzazi wangu unavyomjua. Unajua kuna baadhi ya watu tuna wazazi ambao leo hii kusikia tu mzazi hivi unamuita shuleni, mwanangu unaingiza maji, kwa sababu hapo unajua hapo unaenda kunukisha. Unapigwa kama brukenge. Wewe unamjua brukenge au unasikia mwanangu? Ni story ndefu sana. Niliweza kupigwa na mzazi, eh? Nusu ya kifo. Niliweza kwenda kumuita mzazi pale. Alafu ilikuwa masaa jioni hivi, nikapata mzee wangu kidogo. Mzee alikuwa amechamuka. Alikuwa ampiga vitu vyake, si unaelewa naongelea nini?
Nyongwa.
Alikuwa ndio kusema wakati huo, yani mzee haeleweki yani. Ilikuwa noma sana, ilikuwa hatari. Social ilikuwa ngumu zaidi kumuelewa mzee wangu. Ushaipigwa mpaka mwalimu aliyokutuma umuite mzazi?
Ngwa.
Eh? Eh? Anakuhurumia. Nakwambia mwanangu, kitu nilichokikuta, nilichokutana nacho. Eh? Mzazi anakupiga kama somo naye. Mwanangu nakwambia nilipigwa teke. Alafu unajua babangu alikuwa footballer wakati ule.
Nyongwa.
Sasa hizo techniques ako nazo. Nilipigwa teke mwanangu. Mpaka madamu akanihurumia. Nakwambia nilienda juu. Nilipigwa kama mpira yani. In short nilipigwa kama mpira. Nikaenda juu. Kurudi chini nikadunda. Oh, nilipoamka mwanangu. Sema nini? Sema nini? Wewe unahisi nini kilichotokea?
Nyongwa.
Nilikimbia mbio, nilipotea nyumbani wiki moja. So poa mwanangu. Oh, mzee wangu anapiga. Ilibidi niende niishi kwa nyanya kama wiki moja.
Nyongwa.
Mzazi zile hasira na nini zitulie ndio nirudi nyumbani. Ya, na nadhani hiyo imekuwa story mzuri. Na hiyo mimi nadhani katika maisha yangu sitawahi kuisahau kabisa, ni ilikuwa noma sana. Sitoisahau. Ilipigwa nusu ya kifo. Yaani unapigwa kama mpira mwanangu.
Sopo. Nitakuwa nakutafuta pia unipa story yako ilikuwa kuaje na wewe nini kilichokukuta. Mimi kama unavyocheki nilipigwa kama mpira na mzee wangu. So poa mwanangu.